Roho safi, roho safi. Ndiyo mimi nimekuja nikiwa mchambuaji wa magazeti, ambapo tunataka kuangazia magazeti ya siku ya jana na ambayo ilikuwa ya Saturday, ambapo tuliona Bi Kalonzo Musyoka akisema roho safi mara tatu. Na tukaona kama mzigo wa William Ruto kama imekuwa mzigo mzito ama kula zake kukatika. Na watu wengi ambao wanakuwa na mrengo wa Kenya Kwanza wakaanza kushikwa na uoga kidogo, lakini ya Mungu ni mengi, ya kuku nayo ni mayai. Jana tuliona naye Kenya Kwanza ikikuwa na mgurumo mkuu ndani ya Thika Stadium, ambapo waliuzia Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga woga totolo totolo. Hapa hata mimi nikiwa Raila Amolo Odinga naweza nunua uoga jameni. Ilikuwa kazi ngumu Bwana William Kabogo akisimama na kusema wazi wazi ati wacha nimuonyesha mahali kura yangu ya rais nitaiweka. Pongezi sana. Tukaona Bwana Honorable Moses Kuria, tukaona aliye Senator Kimani Wamatangi, Ferdinand Waititu, Wainaina Wanjangu. Sai Uhuru Kenyatta na mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, mpaka Raila Amolo Odinga akaenda kupumzika leo, akienda US kutulia huko. Nataka kumwambia siasa ni ngumu na siasa ni nzuri, ambapo watu ambapo wanapocheza ni kama mpira. Raila Amolo Odinga saa hii uko ndani, mnafikiria umeingia Mount Kenya Region, lakini Bwana William Honorable Kabogo ameapa ya kwamba hakuna msemaji mwingine wa Mount Kenya Region isipokuwa yeye amezaliwa na amejitolea. Sasa nadhania mechi imeanza kukua nzito ndani ya Azimio, na hata saa hizi tunaongea na nyinyi watu 40 kutoka Jubilee, kutoka huku Ukambani, Meru, Murang'a wamechomoka na kujiunga ndani la chama cha Kenya Kwanza. Sasa hiyo ndio taarifa zetu ambazo tuko nazo siku ya leo. Na tunangojea mengi juu sasa hawa watu wajatangaza marunning zao, lakini tunagojea hivi karibuni watatangaza nani running mate wao. Azimio wamegojewa na tunajua hiyo kiti inatemewa mate sana na William, na mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Naye UDA, wacha kwanza za UDA tuache, tugojeza Raila Amolo Odinga ambapo ataelekea, na tutamletea ambazo ameenda kupumzika akiwa huku na kutakuwa kuzuri. Hayo ndiyo magazeti zetu ambapo tuko nazo na tutakuja na hizo zingine baadaye.